Rubaba TV.
TPA wametoa ufafanuzi. Hii ni kuhusiana na malalamiko ya mteja wa bandari ya Dar es Salaam iliyotolewa kupitia mitandao ya kijamii. Sasa katika taarifa yao kwa umma ya tarehe 5 2023 Disemba, Dar es Salaam, TPA wameweza kutoa ufafanuzi kuhusiana na malalamiko ambayo yanadaiwa na mteja wao aliyetumia bandari ya Dar es Salaam. Sasa naweza kukusomea kama ilivyoandikwa, ni kwamba mnamo tarehe 5 Disemba 2023 kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii imeripotiwa taarifa ya malalamiko kuhusu ucheleweshaji wa makasha katika bandari ya Dar es Salaam kwa kile kinachodaiwa kuwa ni hujuma dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kufuatia taarifa hiyo, Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania inapenda kutoa ufafanuzi ufuatao. Moja, hakuna hujuma zozote katika bandari ya Dar es Salaam na badala yake kazi za uhudumiaji meli na shehena zinaendelea kutekelezwa ipasavyo kwa mujibu wa taratibu za shughuli za bandari. Lakini mbili, wamefafanua kwamba kuhusu meli yenye makasha inayolalamikiwa na mteja ni kwamba meli MV Meratus Jayakarta ilitoka salama Oman na kufika au kuwasili katika maji ya Tanzania tarehe 3 Novemba 2023. Nyaraka za mizigo zilikamilika tarehe 10 Novemba 2023. Lakini pia namba tatu wamesema kwamba meli hiyo ilitarajiwa kuwekwa getini, gate namba 8 slash 11 terminal 2, lakini kutokana na wingi wa meli za makasha, wakala wa meli Maersk Line aliomba meli hiyo iwekwe terminal 1 gate namba 1 stroke 7. Meli iliwekwa getini na kuanza kazi ya upakuaji tarehe 26 Novemba 2023 na kumaliza tarehe 30 Novemba 2023 baada ya kupakua jumla ya makasha 1075. Lakini nne, pia wameendelea kufafanua wakisema kwamba mnamo tarehe 27 Novemba 2023 makasha yalianza kuhamishwa kutoka bandarini kwenda katika bandari kavu tayari kwa ajili ya kuchukuliwa na wateja. Namba tano, pia wakasema kwamba makasha 10 yenye namba ambazo zimetajwa hapo, namba za makasha yote 10 yaliyotajwa kwenye mtandao yalishatoka bandarini kati ya tarehe 29 mwezi wa 11 mwaka 2023 na tarehe 2 mwezi wa 12 mwaka 2023. Hivyo mteja anashauriwa kwenda kuyachukua katika bandari kavu ya KICDA na Azam. Lakini pia katika ufafanuzi wao pia namba 6 walisema kwamba iwapo kama kuna makasha mengine ambayo hadi sasa hajafanikiwa kuyapata, tunaomba mteja awasilishe nyaraka za mzigo katika ofisi ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam ili ufuatiliaji uweze kufanyika. Lakini mwisho kabisa walisema pia pamoja na ufafanuzi huo ikumbuke kwamba kila mwisho wa mwaka kuanzia mwezi wa Oktoba hadi Januari ni kipindi cha msimu wa meli nyingi katika bandari ya Dar es Salaam, yani katika mabano peak season. Hata hivyo juhudi kubwa zinafanyika kuhakikisha meli zinahudumiwa kwa wakati, na imetolewa na ofisi ya mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam. Sasa huo ni ufafanuzi wa TPA kuhusu malalamiko ambayo yametolewa na mteja wao kuhusiana na hujuma au kudai kwamba kuna hujuma ambazo zinaendelea katika bandari ya Dar es Salaam. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe kwa ajili ya update na habari nyingi ambazo tutakuwekea hapa ndani ya TV pendwa.